Mwe mnajua sehemu za kusema amina. Kwa nini baadhi ya watu inafika sehemu mpaka anakata tamaa ya kwenda kanisani? Aliambiwa unabii wa kweli, lakini unabii ule haujatimia. Sasa jiulize, wewe umechukua jitihada gani binafsi kuhakikisha kwamba unamsihi Mungu wa mahala ulipokwenda kuambiwa ule unabii atende mpaka ule unabii wako utokee? Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio maana hapa tunapokea wengi kwenye unabii. Unajua unampokea mtu kwenye unabii, tulimpokea mwingine mwaka 2018, amekuja tena wiki hii. Alafu tumempa unabii ule ule kwa fomu yake ile ile. Haijabadilika kitu. Ukimuuliza vipi, mbona huonekani? Unajua nabii wa Mungu, unajua tena mambo ya hapa mjini. Haya maisha unayoishi, hizi shida ulizonazo, haya mateso ulionayo, huu ugonjwa ulionao, umeweza kupata muda wa kuja kutafuta unabii, umekosa muda wa kwenda kuchuchumalia unabii wako utimie. Yaani unajua mtu anayekwenda kwa nabii alafu afuatilie unabii wake ni sawa na mbea anayekwenda kusikiliza jambo lisilomhusu. Matokeo yake ni kwamba ule muda uliotumia kwenda kusikiliza jambo lisilokuhusu umeacha kufanya ya kwako yanayokuhusu. Ndio maana hata taasisi ukiondoka, ukirudi tena wafanyeni hawakupokea. Na mimi nawashukuru sana Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ukileta za kuleta, ukirudi hawakupokea hata ukifiwa. Uongo kweli? Sasa haina haja ya kwenda kwa nabii ukapewa taarifa za unabii alafu ukashindwa kufuatilia unabii wako. Hiyo ni kama vile umechukua maji umeweka kwenye karai alafu chini umetoboa toboa. Wenzetu wazungu, kitu ambacho nimegundua, wazungu wanathamini sana unabii. Ukimwambia juu ya jambo ambalo linahusu maisha yake, atalifuatilia mpaka kwa simu mpaka ahakikishe linatimia. Ila mbongo ukimwambia juu ya unabii wake, anaanza atakuwa busy. Najua mtumishi wa Mungu, kuna jambo nilikuwa nalifuatilia baba, ndio maana hujaniona Jumapili ya wiki hii. Jumapili ile ambayo umekosa, yawezekana ndio Roho Mtakatifu alikuwa ameleta majibu yako. Huwa mnawalaumu tu watumishi wa Mungu kwamba hawana upako. Wao hawabebi upako. Upako wao unabebwa na Roho Mtakatifu. Na ili ule upako wao ufanye kazi, lazima Roho Mtakatifu yule yule atakaposhuka siku aliyopanga kwa ajili yako akukute upo. Asipokukuta hatendi kitu. Kwa nini watu walikuwa, naamini hapa tuna Waislamu na Wakristo, amen. Kwa nini watu mtume alipohama kuna watu walihama naye? Kwa nini Yesu mahali alipokuwa anakwenda kuna watu walikuwa wanamfuata? Walikuwa wafuati umbo lake, walikuwa wanamfuata ili yale wanayoyataka katika maisha yao yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupeleka kwenye neno lake la Isaya 54 mstari wa 17. Anasema kuanzia leo kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, wewe mwenyewe binafsi ndio utakao hukumu kwamba wewe umekosea Kwa kuanzia leo, popote pale utakapokanyaga, lolote lile utakalolifanya, hakutakuwa na mashambulizi ya kuzimu tena. Sasa Mungu anasema, tazama, anasema kuna masharti pale anaweka. Anasema huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Kumbe ili hayo yasitendeke, lazima uwe miongoni mwa watu wanaomtumikia Mungu. Lazima uwe miongoni mwa watu wanaoshinda nyumbani mwa ibada. Lazima uwe miongoni mwa watu wanaomtolea Mungu. Ndugu yangu, maisha hatuishi mara mbili. Maisha hayana majaribu. Mungu wetu anatupenda, lakini ninachomshangaa Mungu huyu anayetupenda, ili akufanyie jambo anaweka masharti. Huyo ndiye Mungu, itakuwaje binadamu? Mungu anasema kwamba huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Kumbe ili haki yako itoke kwa Mungu, akutendee vile anavyotaka, lazima wewe uwe mtumishi wake. Sio lazima uhubiri madhabahuni, lazima uambatane naye, lazima uende kwenye ibada, lazima usikilize neno la Mungu, lazima umtolee Mungu, lazima umshukuru Mungu. Wote mliokaa leo, hakuna hata mmoja utakapoinua mguu wako kutoka hapa madhabahuni, ile nguvu ya kitange ulichonacho kwenye mguu wako haitafanya kazi tena. Lakini kitange kutokufanya kazi bado hakujaruhusu mambo ambayo yalikuwa yatokee kwako yaje. Hapo tena kunatakiwa nguvu nyingine. Ni kama unapokwenda shambani, utakuta kuna mahindi. Amen. Ukifika nyumbani lazima kwanza utoe kwenye nini? Kwenye magadi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lazima usipome unauweka sehemu ambayo utakauka. Kama si wa kukauka ni wa kuchoma, lazima utengeneze moto kuuchoma. Na hata ukiuchoma ukiuacha kwenye moto utaungua. Lazima ugeuze geuze, ugeuze geuze, ugeuze geuze. Na hata baada ya kugeuza geuza, lazima uanze kazi nyingine ya kuuma vipande 6 au 7. Unaanza na mistari miwili mpaka unahakikisha kwamba umeuma, umefanyaje? Umemaliza. Lakini tambua kule shambani kuna lile uliotoa ule muhindi bado limefanyaje? Limesimama. Usipokwenda kulikata, ukaliondoa, ukilikata mapema ukaliondoa, likianguka chini lina faida, kwa sababu litaoza. Likioza limeongeza mbolea. Lakini usipolikata, siku ya kwenda kulima ndio itabidi sasa uling'oe. Ukiling'oa kwa sababu ni mengi, itabidi usombe ukachome moto. Mungu wetu ni Mungu wa masharti. Masharti haya ndiyo yaliyomfanya mtu mmoja anaitwa Musa akashindwa kufika wapi? Ndugu yangu, tafakari maisha unayoishi. Tafakari umeteseka mara ngapi. Tafakari umri wako sasa hivi umefikia wapi. Unapokutana na chanzo cha neema, ng'ang'ana nacho.
Amen.
Neema katika maisha ya watu huwa wote haidhihiriki kwa siku moja. Kuna wengine Leo nilikuwa na huyu mpendwa, simama baba. Alikuja hapa, mimi mwenyewe ndo namkumbuka alipokuja. Leo asubuhi anakuja kuniomba ushauri, baba. Ndio. Sasa hivi sio na miezi mingapi? Una miezi mingapi?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili mpaka sasa hivi miezi mingapi?
Miezi 8.
Miezi 8. Lakini leo mwezi wa 7 ndio Mungu anajibu. Mimi mnaniona hapa Nabii Dr. James Nyakia. Leo mnaniona niko hapa, wote mnasema baba. Amen. Mungu ataniinua mara moja. Kuna mahala ambapo nimepita palikuwa ni pa machozi, lakini bado nimevumilia. Kuna mahala ambapo nimepita palikuwa ni pa kudhalilika, lakini bado nimevumilia. Siku chache zilizopita nimekutana na mchezaji mmoja, nadhani ilikuwa ni kama mwezi wa pili hivi. Nilikutana na mchezaji mmoja anaitwa Bakari Malima Jembe Ulaya. Wangapi wanakumbuka? Enzi za kina Bakari Malima Jembe Ulaya pale Yanga, mimi ninalala chini ya jengo la Yanga, kulikuwa na migomba. Wale ndugu zangu na kina Edwin Jonas Lunyamila wakila mikate yale makombo wanayobakisha wanaweka kwenye yale maplastiki. Saa 2 asubuhi sisi tumeshafika kwenye yale maplastiki, tunakwenda kuchukua ile mikate iliyobaki. Wao kwao wameshiba, sisi kwetu ile tunaiona ni mipya. Wao kwao walikuwa wanatupa, sisi kwetu tulikuwa tunaona tumepata kitu cha thamani. Pale Lumumba, angalia Mungu alivyo ajabu. Angalia Mungu alivyo ajabu. Pale Lumumba, makao makuu ya CCM. Leo pale pale Lumumba, pale pale Lumumba, shida zangu zilipokuwa, ndipo mahala ambapo furaha ya wewe kufika hapa imetokea. Ni pale pale Lumumba ndipo leo palipo na redio huru. Redio huru ambayo leo mimi napanda juu ghorofani, nakwenda nakaa kwenye kiyoyozi, naanza kusema. Lakini kisa ni nini? Acha nikwambie jambo. Ni uvumilivu. Kuna wakati kubali kukaa sehemu moja hata kama ina mateso, ndoto zako zitatimia. Hebu jiulize, jiulize. Leo nyie mnaniona hapa tu baba nabii, baba nabii. Nimefanya kazi Lugalo Barracks kama houseboy wa ndani kwa meja wa jeshi. Nafua nguo na ng'arisha viatu. Wakati huo sina ndoto za kwenda shule. Lakini Mungu aliponiona nimekuwa ni mvumilivu, nimekuwa ni mtii, ameniinua, amenipa mpaka elimu ya chuo kikuu. Haushindi kupokea si kwa sababu Mungu amekuacha, ni kwa sababu hauna muda wa kukaa kumsubiri Mungu mahala fulani akutendee jambo. Unaweza kuwa unanisikia redioni na kuwa nabii za ajabu sana, lakini kwako zisifanye kazi. Kwa sababu gani? Umefika leo unataka utendewe leo leo. Kama leo kuna jambo ninakutendea ambalo Mungu amenipa kwenye maisha yako, na Mungu amenipa 100% uhakika kwamba linakwenda kubadilisha maisha. Nenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka mstari wa 19.
Sadaka yako, yaani utii wako na sadaka yako ndio vinavyokufungulia geti katika maisha yako. Haiwezekani unakuja hapa unanitii mimi nabii, kumbe baba yako haukujali nyumbani, alafu unataka mimi nikuombee upate baraka. Hizo baraka huwezi kupata. Haiwezekani nyumbani kwenu baba yako mzazi anakupigia simu upokee, ukija hapa unataka mimi nabii nikuombee upate baraka, haupati. Haiwezekani hapo unanipigia magoti nabii wa Mungu, kwa baba yako jinsi unavyoongea naye, baba nini bwana nini, nimechoka bwana. Unafiki unaofanya mbele ya madhabahu Mungu anaona. Unapoona Mungu anatengeneza maisha yako, na wewe tengeneza maisha na watu wengine. Na mtu ananielewa sema nini? Na mtu ananielewa sema nini? Kuna watu hapa sasa hivi mna umri wa miaka 50, 40, 60. Wazazi wenu mnawaona kama takataka. Lakini tambua, kama baba yako aliyemuoa mama yako alikuzaa akiwa kijana, kuna siku na wewe utazeeka. Sasa utakapozeeka, tambua watoto wako watakuwa kama ulivyo wewe. Unajua ni nini watakachokwenda kufanya ni kama unavyomfanyia baba yako na mama yako leo. Mimi ikifika saa 11, kama mimi nimesahau kumpigia bibi, yaani namaanisha baba, lazima yeye atanipigia. Bwana vipi? Salama. Wakati mwingine vitange kwenye maisha yetu vinasababishwa na udhaifu wa mahusiano yetu na wale walio juu yetu. Sababu Mungu amekuwa akinionyesha wachawi wanakwenda kuroga mahala pasipokuwa na baraka. Shetani anaingia mahala pasipokuwa na baraka. Nataka nikupe ushuhuda mmoja. Mimi kwa mama yangu nimezaliwa mtoto huyu. Mtoto huyu mmoja. Wakati naanza huduma nyumbani, nilikuwa nimesimamisha msingi wa jumba kubwa ambapo kijijini hakuna mtu ambaye alishawahi kujenga jumba la kubwa namna hii. Huduma ilipoanza tu, Roho wa Mungu akaniambia, simama, hamna kujenga tena nyumba nyumbani. Nilikwenda kuongea na wazazi, mama yangu alilia, akasema, mwanangu, umesoma mpaka chuo kikuu, una kazi serikalini, unasema Mungu amekwambia nisijenge nyumba. Naendelea kuishi kwenye hii nyumba mimi. Ikifika mwezi wa 4 mwanangu, nakaa mwezi mzima, kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5 mvua ile inaisha. Mimi nakuwa nakaa pembeni ya nyumba, sababu nyumba ya mama yangu ni ya nyasi. Wakati niko chuo kikuu nikaijenga ile nyumba pale, nikaifikisha kwenye nyumba. Naanza kazi, Mungu akakataa mpaka leo. Lakini sikumwambia mama, mama sikiliza bwana, kwani vipi, mbona wewe kujenga na mume wako? Niliendelea kukaa na kuwabembeleza. Walipoona kilichomo ndani mwangu kinaanza kufanya kazi, wakasema sasa tunakuombea, tunakupa baraka zote, Mungu wa mbinguni akupe karama yako. Sikiliza nikwambie jambo. Wiki iliyopita kuna mtu mmoja amenibariki hela, tena hela yenyewe imetoka nje ya nchi, na mimi nilipoingia tu kwenye simu yangu, na mimi nikaituma moja kwa moja kwenda nyumbani. Nikamwambia sasa wekeni mchanga, malizieni na matofali.
Kuwa mkaidi, niliendelea kwa siri. Tunashindwa kupokea kwa sababu moja kubwa. Walio wengi tunataka mabadiliko ya maisha yatokee baada ya kuwa kutoka kanisani. Yaani kuna mtu anakuja kanisani leo, Jumatatu ijayo anakuja, nabii, pamoja na maombi baba yangu, lakini naona bado kazi sijapata. Hivi kweli unaweza ukaja kanisani leo, nimekupa unabii wa kweli, Mungu amefungua madirisha yake ya mbinguni, hata mvua inaanza kama mabibi, hata maji yanaanza tone, baadaye yanaweka kimchirizi, baadaye yanatengeneza mto, baadaye yanatiririka, lakini baadaye ndio yanaingia baharini. Leo Mungu anapokuondolea kitanda, jenga muda wa kukaa magotini pa Bwana, mahala ambapo Mungu amekutendea ile jambo. Nataka nikwambie jambo moja. Mimi nimefanya kazi ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Wangapi wanaijua kwa CAG? Wangapi wanapajua hapa? Mnapajua eh? Ni ofisi moja nzuri matata sana. Nzuri mno. Kwenye kipato serikalini ile ni mojawapo ya ofisi nzuri. Lakini wakati nafanya pale kazi, mimi mwenyewe hela yote niliyokuwa napata kutoka kazini kwangu najenga kanisa, alafu mimi naishi kwenye nyumba ya tope. Just imagine, nimesoma, nina degree, nina cheo kazini, nimetii sauti ya Mungu. Aliniambia usijenge nyumba mpaka kwanza unijengee nyumba yangu ambayo binadamu yeyote atakapoingia aseme kweli nimeingia hemani mwa Bwana. Leo sawa, kanisa letu halijakamilika, lakini hata wewe mwenyewe unaliona kwamba ni kanisa.
Amina.
Tatizo ni nini? Hatutaki kuitii sauti ya Mungu. Mungu aliyekugusa akakwambia nenda kwa Nabii Nyakia, ndio Mungu huyo huyo anayetakiwa kuambia ng'ang'ana mahali hapo, kuna baraka zako zinakuja. Ukiona umekuja alafu ukaanza kukutana na maudhi, usinione hapa nimevaa suti nimenunuliwa. Wazazi wangu bado wanaishi kwenye nyumba ya tope na wana furaha. Kinachowapa furaha si nyumba, kinachowapa furaha ni mapenzi mazuri wanayoyapata, mawasiliano mazuri wanayoyapata kutoka kwangu mimi mtoto wao.
Amen.
Unaweza ukawa na mzazi wako hata kama hauna kitu, ukiwa na mahusiano mazuri, ukiwa na mapenzi mazuri, utapata radhi, baraka na kila kitu kutoka kwa baba yako.
Amina.
Na kibaya zaidi, wazee wakishafikia umri kama huyu hapa sasa hivi hahitaji mtu sijui bilioni 10 sijui afanye mtaji, anataka tu hela ya kula, avae, ukimsikia anaumwa mtumie hela aende hospitalini, si ndio? Basi kuna kitu kingine. Huyu mzee sasa hivi haendi gesi. Kwa hiyo ukimpa hela atakaa kula na wajukuu zake nyumbani, haendi kubeti. Baba, unaweza kwenda kubeti wewe? Sema Bwana Yesu, neema ya Kristo iambatane na mimi pamoja na uzao wangu.
Neema ya Kristo iambatane na mimi pamoja na uzao wangu.
Nenda kwenye Mwanzo 22 mstari wa 1 mpaka 19, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako utakuwa kama mchanga ulioko pwani, kama mchanga ulioko baharini, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Kama mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna ndugu walimleta hapa mzazi wao, nadhani pastor utakuwa unakumbuka. Roho wa Mungu akaniambia, waambie watu hao, huyo mtu anakufa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, wafanye 1, 2, 3. Hawakuelewa. Kwa sababu gani hawakuelewa? Moja, waliangalia mtu mwenyewe anayewaambia maneno haya. Hapo nje nilikuwa sijapaki hata gari langu. Namba mbili, kanisa niliyokuwepo hapa ilikuwa ni mabati tu. Namba tatu, wakikuangalia mwili wako kwenye mikono yao wao vitabu walivyonavyo haujai. Walimbeba yule mzee tena kwenye Land Cruiser kurudi nyumbani, wakakataa kuitii ile sauti. Baada ya siku mbili yule mzee akafariki. Kingine kilichonipa shida zaidi, mama mmoja aliletwa hapa kanisani. Roho wa Mungu akashuka akaja akakaa na mimi akaniambia, waambie watu hao, mtu huyu watakapompeleka hospitalini hawatampeleka hospitali ya kawaida. Kwenye hospitali watakayompeleka, madaktari na manesi wa pale wataondolewa, yatakuja majini, yatavaa nguo za kidaktari, yatavaa nguo za manesi, ndio watakaompokea. Roho wa Mungu akaendelea kuniambia, watakapomlaza kwenye kile chombo, kipimo cha yule mama kilikuwa ni chombo ambacho unaingizwa, unalazwa, alafu unasukumwa kwenda huko ndani. Watakapomsukuma kuingia mle ndani, ataingia na jini mmoja, atamnyonga huko ndani, na atakapotoka, watakapompeleka kwenye kipimo cha damu, jini wa pili atamwekea sumu ambayo itakwenda kuziba mirija ya damu, damu haitatembea tena. Nikawaambia, wakati nawaambia, mume wa yule mama anawasiliana na profesa ambaye ni daktari. Alipomueleza dalili za yule mgonjwa jinsi zilivyo, profesa akasema that is ignorance, just bring her to the hospital. Akasema huo ni upuuzi, ni mjinga, idiot, ni upumbavu, mlete hospitali. Hizo ni dalili za ugonjwa 1, 2, 3. Tena mfanye haraka tumlete. Nikamwambia jamani, huyu bebeni mpelekeni, lakini mnapompeleka Roho wa Mungu ananiambia hata maliza masaa 4 atakuwa amekufa. Wakati wanamtoa hapa, yule mama ni mzima, anatembea mwenyewe, anasema nabii wa Mungu, umeniruhusu niende kufa. Nikamwambia mama, mimi sijakuruhusu, damu yako isiwe juu yangu. Aliyeng'ang'ana wewe ni mume wako na ndugu zako. Gari ikaja kaweka ndani. Ile tu amemuingiza kwenye lile likipimo, anatokeza kwenye lile likipimo, haongei tena. Alitoa kauli moja, naomba mniitie Nabii Nyakia. Wananipigia simu, mimi mwenyewe huku simu niko nayo mbali, naendelea na unabii hapa. Wanajitahidi kumtafuta Pastor Selina, Pastor naye anakazana pale maji yake ya muziki.
Ndani ya masaa 3 nakuta kwenye message yangu wameandika mama amefariki. Yule baba aliomba nisikanyage kwenye ule msiba, kwa sababu ndugu wa mke watakaponiuliza inaweza ikaleta kasheshe. Lakini kwa mamlaka Mungu aliyoweka ndani mwangu, nilisema nitakapofika pale nisiulizwe na mtu, ila nataka nikauage mwili wa yule mama. Sikuulizwa na mtu yeyote. Kijana wangu mmoja yuko pale, watu wanasema hapana, twende kwanza na huyu mwili huko huko kwa nabii, tujue nabii aliwaambia nini, kwa sababu dada yake na yule marehemu alikuwepo hapo. Nilipiga magoti nikasema, wewe Mungu unayeishi. Kuna wakati mwingine unashindwa kuitii sauti ya Mungu, ndio maana baraka kama hizi za Ibrahimu haziji katika maisha yako. Wewe umekuja hapa kwenye unabii una wiki 2, unataka matatizo yote uliyokuja nayo yaishe ndani ya wiki hizi hivi. Mbona ukuwa siku moja na kufikisha miaka 60? Yule mama nimemshuhudia. Mama uliyekwenda mahakamani, hebu simama. Toka uje hapo namna gani? Na kilichokuleta hapa mojawapo ilikuwa ni swala la nikakwambia kesi yako unashinda.
Ndio. Ndio.
Nilikuta faili la yule mwanamke nikalisoma. Nikalisoma ile faili. Nikakuta yule mtu ameenda kuonga. Nikamtuma malaika akaenda kwa yule mzee. Akaondoa ile hongo. Tunaona sasa hivi amepata majibu yaliyo sahihi.
Ndio, ndio baba, na furaha sana.
Mungu amenipa uwezo hata kama una kesi mahakamani. Ninaliita lile faili la mahakamani, linakuja, ninalisoma. Ndio maana kabla ya kuanza utumishi wa Mungu, Mungu alinipeleka kwanza kwenda kusoma degree ya sheria. Kumbe alikuwa ananiandaa kuja kushughulika na kesi za watu. Sasa Mungu anatenda kwa njia nyingi. Yule mama Nyamwezi tayari katendewa, anachuchumalia baraka zake zitimie. Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani, Mungu hakumtendea mambo yote siku moja. Yusufu ambaye tunailia baraka zake mpaka aliingia gerezani, akala maharage, akala maharage na mende, akakiona cha mtema kuni. Ndipo malaika akaenda akamtoa, akamfanya kuwa waziri mkuu wa nchi. Kuna watu hawapokei, si kwamba Mungu anawaona, ila Mungu anaamua kuacha waendelee kwa sababu hawana utii wa kusubiri sauti ya Mungu itende jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo kitange kimeondoka, baraka za Ibrahimu ziambatane na mimi pamoja na uzao wangu, pale nitakapokuwa mvumilivu na mwenye kutii sauti ya Mungu. Amen. Naona watu hapa kuna wakati mpaka baraka nitakuwa nasema jamani, leo zimetosha. Kama hujabarikiwa hapa kanisani utatoa sadaka gani? Utakuwa ni sehemu ya wapiga makofi tu, si ndio? Na si kwamba hutaki kutoa, unataka kutoa lakini hauna cha kutoa. Ukimwona mtu wewe unainuka kuja kutoa, yeye hajatoa, anataka atoe lakini hana cha kutoa. Kuna mwingine anamwona mtu anakimbia hapa kuja kunibariki, anasema Mungu, Mungu, sina cha kwenda kumpa mtumishi wako, lakini utazame moyo wangu jinsi ulivyo. Shida yako ni moja, unakosa muda Leo wananiita nabii namba moja Tanzania. Nimekaa magotini pa Bwana kusema na Mungu kwa muda mrefu. Leo mnaniita nabii anayetoa unabii redioni moja kwa moja. Nimeyavumilia mengi huko nilikotoka. Inawezekana Mungu aniangalie kitofauti. Inawezekana Mungu ananitofautisha na wengine kwa sababu ya mateso niliyopitia. Na inawezekana mateso ulionayo, wingi wa mateso ulionayo, unakwenda kutengeneza wingi wa baraka zinazokuja mbele. Mimi nakwambia Mungu ananionyesha, Mungu ananionyesha miongoni mwa manabii 10 tajiri Afrika mimi nitakuwepo. Haina ubishi, haina ushindani. Miongoni mwa manabii 10 Afrika ambao ni matajiri na wana makanisa, sio tu kanisa, wana mahekalu ya kanisa zuri, mimi nitakuwepo. Lakini hainizuii leo kuanzia huduma kwenye kanisa baya la namna hii na watoto. Kwa sababu gani? Ili uweze kutoka mahala ulipokwenda mahala pa juu, kubali yanayokukabili mahala ulipo. Namba mbili, kubali Mungu ashughulike na yale yanayokukabili wakati huu. Huu ni wakati wako ambao Mungu amekuleta Songa Mega One. Ukae utulie, Roho Mtakatifu ashughulike na yale ambayo yanakukabili. Mungu hana papara. Mwambie jirani yako, Mungu hana papara. Ana mlolongo wa maombi ya watu. Ili maombi yako yamfikie Mungu, inategemeana na yule uliyeambatana naye ana ushawishi gani mbele ya Mungu aliye juu. Sema kwa jina la Yesu, mamlaka iliyo ndani ya Nabii Nyakia iwe na ushawishi mkubwa mbele ya madhabahu ya Mungu aliye juu. Majibu yangu yashuke mapema, majibu yangu yaje kwa haraka, majibu yangu yaje leo, majibu yangu yaje kesho, majibu yangu yaje mwaka huu, kwa jina la Yesu, amen. Angalia, andika jambo hili. Ukiona umeshindwa na adui, ili umshinde adui, Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Amen.
Alimwambia, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Amina.
Lazima wewe kama umeamua kuambatana na Nabii Nyakia, kaa mkono wangu wa kuume mpaka pale adui zako wote watakapokuwekea hapo, uwakanyage wewe mwenyewe. Na saa yako ya kuwakanyaga adui zako imefika. Saa yako ya kuwashinda adui zako imefika. Sema kuanzia leo, Mungu wa Nabii Nyakia atawakanyaga adui zangu, ataniwekea chini, atawashusha, atawadondosha, ataniwekea chini, wataishiwa nguvu, hawatakuwa na mamlaka. Nitakanyaga mmoja mmoja. Dakika tano tu mbele za operation.
Kwa jina la Yesu Kristo, huo upako wa kinabii umeshuka. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Kuna watu unaguswa,